Kwanza kabisa, chotara anatakiwa kupewa chakula kwa mtiririko ufuatao. Karibu Kuku Chapchap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazo kufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku kwa ujumla. Kabla ya kuendelea, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache tu kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo juu ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja ulishaji wa kuku chotara kwa ajili ya nyama. Broiler starter Clambo siku ya kwanza hadi siku ya 18. Akifikisha uzito wa gramu 400 unaweza ukaanza kumpa grower. Broiler grower pellets kwa siku ya 19 hadi siku ya 35. Broiler finisher pellets kwa siku ya 36 mpaka siku ya kuuza. Chotara kwa ajili ya mayai, hapa kuna njia mbili, chagua na lisha kati ya hii mifumo miwili. Mfumo wa kwanza, apewe chakula kwa ratiba kama ifuatavyo. Broiler starter Clambo kwa siku ya 0 hadi siku ya 13. Na huu ndio mwongozo sahihi, mpe starter ile ya broiler. Layer starter mash kwa siku ya 14 hadi siku ya 41, wiki ya 3 hadi wiki ya 6. Layer grower mash kwa siku ya 42 hadi siku ya 111, wiki ya 7 hadi wiki ya 17. Complete layer mash kwa siku ya 112 hadi kuuzwa. Kwa mfumo wa pili, hata kuku piwa wa mayai unaweza kukulisha hivi. Chick starter au layer starter mash kwa wiki ya kwanza hadi wiki ya 7 au ya 8, inategemea na formula unayotumia. Layer grower mash kwa wiki ya 8 au ya 9 hadi ya 17 mpaka utakapoona yai bandani. Layer mash wiki ya 18 tangu ulipoona yai mpaka utakapoamua kuuza. Lakini usisahau mambo yafuatayo. Hivi unafahamu ni kwa nini kuku hupewa grower mash? Kuku anapewa grower mash ili msaidie kukua na kuimarisha mfumo mzima wa utagaji kwa tetea, na kwa jogoo kupevuka na kutengeneza mbegu ya kurutubisha yai. Hivyo wanatakiwa wapewe grower mpaka utakapookota yai bandani. Hata kama watachelewa, usiwaanzishie layer mash. Zingatia, kuku hutakiwa kulishwa kwa kufuata kiwango cha chakula kutokana na umri kama ilivyo kwa kuku aina nyingine. Kama bado haujalitazama somo linalohusu ulishaji kwa kiwango kutokana na umri, tumekuwekea linki katika description kuitazama. Ratiba ya chanjo. Siku ya kwanza apewe chanjo ya Marek's. Siku ya 7 apewe chanjo ya Newcastle au Kideri. Siku ya 14 chanjo ya Gumboro. Siku ya 21 apewe chanjo ya Kideri. Siku ya 28 chanjo ya Gumboro. Siku ya 30 chanjo ya Ndui. Kila baada ya miezi mitatu wapewe chanjo ya Kideri. Na kwa kila baada ya miezi mitatu wapewe dawa za minyoo kwa kuzingatia mfumo niliofundisha kuhusu minyoo. Pia linki tutakuwekea katika description. Zingatia, chotara anahitaji kukaa mahala pasafi, penye mzunguko mzuri wa hewa na hataki stress za mara kwa mara. Na ukiyazingatia hayo, chotara hautokaa umchukie. Chakula kwa kuku aina ya broiler. Broiler starter Clambo kwa siku ya kwanza hadi siku ya 13. Broiler grower pellet kwa siku ya 14 hadi siku ya 21. Broiler finisher pellet kwa siku ya 22 hadi siku ya 28 au 32 utakapokuwa unauza. Wafugaji wengi wa broiler hutumia booster ili kuku wao wakue haraka, waweze kuwapa mifumo tofauti tofauti. Mfano, siku ya 14 hadi siku ya 20 wapewe vitamins kama Aminitoto au Avipunch. Siku ya 21 hadi siku ya 26 Blow Booster. Japo kitaalam, kama utakuwa umepata chakula bora chenye virutubisho vyote, unaweza usitumie booster. Usisahau, ukiwa unatarajia kutumia mfumo mpya wa ulishaji, anza kidogo kwa majaribio. Tenga siku 10 walishe mfumo mpya, kisha wapime uzito wao kila wiki na ulinganishe na usisahau, ukiwa unatarajia kutumia mfumo mpya, usisahau, ukiwa unatarajia kutumia mfumo mpya wa ulishaji, anza kidogo kwa majaribio. Tenga kuku 10, walishe kwa mfumo mpya, kisha uwapime uzito wao kila wiki na ulinganishe na wale unaowalisha kwa mfumo uliozoea. Ukiona wanaendana uzito, awamu nyingine unaweza tumia mfumo mpya wa ulishaji. Muhimu sana, fanya uchaguzi kabla ya kuamua kufanya 100%. Ni muhimu kwa mfugaji kumiliki mzani. Nunua ule wa kilogramu 10 digital scale. Utakufaa kwa mengi kwa ufugaji mdogo. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo.
Bila kusahau kulike, kucomment, pia kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yetu yajayo. Asanteni sana na Mungu wetu wa mbinguni awabariki.